Listen, boss, I went to school up to standard 4.
The word hapo juu. Among us, eh? Okay.
I'm the only human being on the face of the earth that has a degree called NBA, normal between abnormal. The only human being.
Okay.
Alhamdulillah. I'm very simple. And the word took flesh. Is this the same and begotten? That is what I ask. A very simple question. What is the meaning of the word begotten? That in English, it's English.
Yeah. Yeah, it's English, but you have to understand that these are translation, isn't it?
It's English is a simple language. No, now I want you to make me understand.
Yes.
I don't understand.
Yes.
I want to make you me understand. What is the word begotten? Because you are the one who read the verse that for so God loved the world, he gave his only begotten.
Yes.
So I wanted to understand what does the word begotten stands.
Yeah.
Sasa anakwepa nini? Joseph, wacha mimi nataka kumtetea huyu. Joseph, umeulizwa maswali mawili. Ametoa andiko akasema Mungu alikuwa katika sikanyiko la Mungu paka katikati ya miungu akiwahubiria. Akakuuliza Mungu ni moja, akihukumu, yes.
Akihukumu, akihukumu sio akihubiria. Naam.
Akakuuliza Mungu ni sifa ni jina. Ukampeleka Mungu alipoumba ni sifa. Hajakuuliza hivyo, ungemwambia Mungu ni sifa au ni jina. Hivyo tu ingetosha. Hapa nyosha kidole chako, shika na left. Nyosha kidole, unaona hiki? Moja, ona hiki. Arudia, sema ashhadu alla ilaha illa Allah.
Ashhadu alla ilaha illa.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu.
Very good. Unajibu vizuri ehe. Wala lazima ndio jawabu hapo ehe. Endelea na andiko.
Inasema
Wa khabar hadi mesha ku khabar ehe.
huyo atakuwa mkuu,
Eh. Malaika anaendelea kusema, anasema huyo mtoto ukimzaa baadaye atakuja kuwa mkuu, ndio?
mwana wa aliye juu na Bwana Mungu.
Ehe. Rudia tena huyo.
Inasema huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu.
Eh. Ndio. Ataitwa, rudia tena mwalimu Suruke. Ehe.
Inasema ataitwa mwana wa aliye juu.
Eh. Mpe maiki, tunaendelea.
Anayo
Malaika anaendelea kutuambia huyo atakuwa
Mkuu ataitwa
atai. Very good. Kwa hivyo mara ya kwanza malaika anasema ya kwamba wewe Mariamu utamzaa mtoto utamuita nani?
Yesu,
Lakini akishakuwa mkuu ataitwa nani?
mwana aliye juu,
Kwa hivyo kumbe kuna watu watakuja kumuita yeye nani?
mwana wa Mungu.
Lakini malaika anasema ya kwamba malaika anasema ataitwa nani?
Yesu.
Yesu. Lakini kuna watu watamuita mwana wa ile nani?
Hajasema kuna watu. Nionyeshe hiyo aya inasema kuna watu, kuna watu, sijaona watu
Rudia tena, rudia. Ni Kiswahili yangu, unajua mimi ni Msomali. Mimi nisema watu tu. Kwa sababu wale watu wanaambiwa pale sio hayawani, nafikirewe. Kwa sababu hii ni maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu ni kwa watu. Kwa hivyo ni wale watu ambao kwamba atakuja atawalingania. Mimi sijasema ni ng'ombe, ni mbuzi, kwa sababu najua kwamba kwa akili yangu hii maneno inahusu watu, ndio nimesema tu watu. I've just given you an example. Kwa sababu ni maneno ya Mungu ya dadka loo sheegaya. Soo geel ma loo sheegaya? Nooc ma loo sheegaya? Maya. That's why nimesema watu tu. It's my example. Endelea na andiko.
inasema huyo atakuwa mkuu,
Yes. Huyo atakuwa mkuu. Ataitwa.
ataitwa mwana wa aliye juu.
Mpe mic.
Anayo.
Ndugu yangu, asante sana kwa kunikosoa. Nimeongeza pale watu. Hakuna pale watu. Lakini inasema ya kwamba ataitwa mwana wa Ali.
aliye juu.
Sasa tusaidie. Ni kina nani? Kama si watu, umesema si watu hapo. Tusiweke watu, tusiongeze, sio mzuri kuongeza. Ataitwa na nani mwana wa aliye juu? Ni kina nani watamuita mwana wa aliye juu? Hao watamuita mwana wa aliye juu ni kina nani? Who are they?
Ni wewe ndio ungetusaidia hapo, mimi si wajui.
Hapana, umesema sahihi hapa. Wewe umesema ya kwamba hakuna mali imesema sisi wa tukarudia. Kwa sababu wewe ndio umenicorrect. Sasa I want you to correct me with your knowledge, the knowledge that you have. Tell me, because you are a Christian, you know Bible better than me. I'm a Muslim.
Yes.
Sasa I want you to teach me. Ya malaika anasema, they shall call him the Son of the Most High. Who are these people who will call Jesus the Son of the Most High? Can you teach me, please?
Wacha nikupatia few examples.
Yes.
Unajua mimi sikuenda shule, nilisomea tu kwa duksi duksi tu hapo kidogo kwa blackboard hapo. Mimi sikuenda shule, nikaandikia tu kwa blackboard pale, kufika pale nikaambiwa no school ahead. Nikakaa tu kwa duksi yangu, nikajua tu kizungu kidogo kidogo tu hii ya maneno. Sikuenda shule mimi. Nataka unisaidie. I have never gone to school. Ndio?
So nasema hivi, Yesu ameitwa mwana wa Mungu number 1 na malaika, number 2 yeye mwenyewe, number 3, wacha tu nisipie example alafu natoa aya, eh?
Na malaika. Haya, tulia sasa. Alafu tatu.
So number 3 wanafunzi wake. So hawa ni watu ambao walimuita, ambayo tunaona kwa Biblia. Sawa sawa.
Sasa tena one by one. Umesema number 1 aliitwa na nani?
Na
Number 1 aliitwa na nani?
malaika,
Malaika number 1,
yeye mwenyewe na wanafunzi wake.
Wanafunzi wake.
Sawa.
Asante sana. Sasa nataka tuende polepole sababu hapa kuna wasomi, unajua kuna watu wasomi kutushinda sisi.
So nataka tuingie kwa aya.
Sisi tumekaa tu kwa duksi peke yake, hatujaenda shule.
Yeah.
We have never gone to school. Na wewe ni msomi kuliko mimi. Sasa mimi nataka, I want to learn from you. Unajua mwanafunzi ukimpeleka shule polepole, unamaliza polepole polepole, subject polepole. Usiruke kwa haraka na sijaelewa hii ya kwanza. Nataka hii ya kwanza unisaidie. Sababu wao umenicorrect, ukaniambia hapa aliye juu, the son of the Most High ni nani? Ukasema number 1 ni nani? Malaika, si ndio? Sasa mimi nataka unisaidie. 3:11 mara kwa mpe huyu kidogo alafu 3:11 mara kidogo tu.
Sijatoa aya zangu.
Kidogo tu utatoa. Mpe huyo alafu unisaidie. Mimi sienda mbali. Mimi namaliza tu. I want you to teach me. Ana Bible kaba akasema. Idinka akasema Bible ka. Alkadhib.
3:11
Skula kan kupa Bible. Wala kweli jire. Ala Muslim aligo kasba wala muslim Bible kina bara. Free ala muslim Bible. Soma andiko.
inasema, na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakilia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Yes. Wait a minute.
Anayo.
For my knowledge of understanding, the way I understand the Bible, nimetoa tu andiko moja peke yake.
Yeah.
Mimi sijui andiko nyingine.
Yeah.
I only know only that verse that mentioned that the unclean spirits.
It's called
Twende kidogo. The unclean spirits, whenever they see Jesus, they fell down before him and they call him the Son of God. Mimi najua tu andiko moja tu nimeona hawa ni mashetani tu, mimi sijaona ingine. Kuna mashetani tu wakimwona Yesu wanamuita mwana wa aliye Mungu. Sasa wewe umetuambia ni beside hao mashetani, umetuambia ni malaika. Mimi nataka utusaidie ya malaika. Mimi nimetoa ya shetani tu, mimi najua tu shetani tu. Wala sijaona ya malaika. Kweli kama sijaona ya malaika. Bible kan school au ya akhsini jire si ari ambartani si ari Christian religion education.
yeah.
Na sijawahi kuona mahali imesema ya kwamba kuna malaika walimuita Yesu mwana wa Mungu. Wewe tusaidie. Mimi nimesoma tu andiko nikaona ni shetani. Ndio.
Nataka kupatia ya malaika mahali anamuita huyu ataitwa mwana wa Mungu.
Wapi?
Sababu hiyo ni jina anapeana.
Ngoja kidogo.
Ataitwa.
Mimi nimetoa Marko 3:11 ndugu yangu, my learned friend, my learned friend.
Mimi nimetoa Luka 1:35. Yeah.
3:11 imesema kina nani walianguka mbele ya Yesu akamwita Yesu mwana wa Mungu? 3:11 hapo inasema ni kina nani?
Pepo wachafu.
Mapepo wachafu ambaye ni mashetani.
Demons, mashetani, yeah.
Usione aibu kusema sema ni mashetani.
Hakuna aibu.
Hiyo ni Biblia.
Sababu shetani si ati shetani ajui Mungu.
Asika sijasema ni Mungu.
Yeah.
Hapo mashetani walimuita Yesu mwana wa nani?
So wa Mungu.
Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba wakamuita mwana wa aliye.
So juu.
Kwa hiyo tumekuta ya kwamba waliokuja baadaye wakamuita Yesu mwana wa Mungu ni akina nani? Kidogo, unajua sitaki kwenda, ngoja kidogo brother.
Wacha tusikie.
Twende pole pole. Unajua mimi nimetaka pole pole. Mimi nimeuliza hivi, wewe umesema ya kwanza, wa kwanza kumuita Yesu mwana wa Mungu ni malaika, si ndio?
Na nimeshakueleza
Sasa hiyo ya malaika bado sijaona. Mimi nimekutolea Marko 3:11 inasema ya kwamba waliomuita Yesu mwana wa Mungu ni mashetani. Usicheke hapo, andiko lile nimetoa. Imesema mashetani walimuita Yesu mwana wa nani?
mapepo wachafu.
Sasa mimi nataka andiko kama hiyo isema malaika walimuita Yesu mwana wa Mungu. Basi mbona usitoe andiko kama hiyo? Mimi nimetoa ya mashetani.
Luke 1:35. Hebu
Soma mwalimu tusikie. Labda mimi ndio sijasoma Biblia vizuri, unajua. Labda mimi sielewi lugha, wewe nafikiri tu mimi ni Msomali huyu na wewe yesa ni kan Somali wewe baba kama hongera kan Somali wa muxuu yaqaan wewe yesa wewe
Inasema hivi, Mariamu akajibu, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume?
Hebu soma tusikie. Ndio.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako,
Malaika anamwambia Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
na nguvu za aliye juu
na nguvu za aliye juu
zitakufunika kama kivuli,
zitakufunika kama kivuli,
kwa sababu hicho kitakachozaliwa
kwa sababu hicho kitakachozaliwa
kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
mpe mic,
Ana
kitaitwa kitakatifu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo sio malaika anafanya nini?
Kwa nini si malaika anamuita? Si malaika ndiye anapeana hiyo jina?
Language background. You don't understand the language.
Wewe wacha sikiza. Mimi kama baba yangu akisema huyo kijana ataitwa Joseph, kwani sio yeye ananiita?
Hapana, nikisema ngoja kidogo.
Ni nani ananiita? Nani ananiita?
Nani ananiita?
Baba yangu akisema huyu kijana wangu ataitwa Yusufu, nani ananiita wakati huo?
Nani anakuita?
Wakati huo baba yangu anazungumza.
Kama ni baba,
Akiambia mama yangu ya kwamba huyu kijana wangu ataitwa Yusufu.
kama baba yako amekuita, atasema mimi nimechagua jina langu, kijana wangu, mimi nataka nimchague. Nasema anaitwa nani? Yusufu. Baba yako amechagua jina, sawa?
Sasa akisema anaitwa, ni yeye anaita ama ni mtu mwingine?
Mpe arudie. Tusiongee mambo mingi Biblia.
Sio, nimekuuliza swali.
Wacha let the Bible speak itself.
Ni baba yangu anaita.
Wacha Biblia iseme, Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Yaani tuwafundishe lugha, tuwafundishe alafu nasema mimi ni Msomali ajui lugha. Wewe wapi?
Hatari. Inasema malaika akajibu akamwambia,
Hata afko mbele, hata afko tukora wa Qur'ani, afko tukora wa Qur'ani. Si ifahamu. Afko tukora wa Qur'ani. Bora tu understand the message hapa. Soma andiko muhimu.
inasema
Naona mwalimu wangu hapa ananielewa. Nafikiri sana mnanielewa. Ananiambia hapa ati hapa ati kitaitwa ati ni malaika. Yaani hiyo ni lugha gani?
hatari wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi. Wewe nafikiri tena gani nasema hii ni walio hiyo tu Kiswahili hii. Ati ametoka huko Hargeisa tu Kiswahili. Wapi wewe?
Hatari. Haya, inasema hivi, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
Ndio. Angalia ndugu yangu, step by step. Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Ndio.
na nguvu zake aliye juu zitakufunika.
Malaika anasema nguvu zake aliye juu zitakufunika. Understand me, understand my friend. I want you to get me. Nataka unielewe. Endelea.
Inasema zitakufunika kama kivuli, kwa sababu hicho kitakachozaliwa
Zitakufunika kama kivuli, kwa sababu hicho. Hebu mpe mic kwanza.
anayo
Kiswahili ukisema hicho, hicho una nini ukisema hicho? Kitu gani unaweza kuita hicho? Hicho kwa Kiswahili ni nini? What is it? If you say that thing, hicho.
Sielewi unauliza nini?
Ukisema kwa Kiswahili hicho, is it a living thing or non-living thing? Hicho ni nini?
Sasa unajua hapo utakuwa unajicontradict. Huwezi sema hicho kitakachozaliwa. You cannot give birth to an unliving thing.
Oh, kwa hivyo Biblia imekosea ikisema hicho.
Haijakosea.
Rudi. Waislamu takbir.
Haijakosea. Waswahili wanatumia hiyo lugha pia. Sio ati jamani, hatuko hapa kusemezana lugha. Tuongee juu ya mada.
Unaona amekataa hata lugha.
Tuongee juu ya mada.
Kwa hiyo umeelewa kwamba hapo kuna makosa.
Kwa hivyo haya, okay, sikiza. Mimi nimetoa aya yangu ya malaika alipoita Yesu mwana wa Mungu. Sababu hapo sikiza, si ngoje kwanza jamani.
Hakuna. Haya, ngoja, ngoja.
Mimi nangoja kwa sababu nimeshazaliwa.
Ndio.
So malaika anaashiria atazaliwa baadaye. Ikiwa yes.
Very good. Baadaye.
So the issue there ya kwamba ataitwa haimaanishi malaika hakuwa anamuacknowledge kwamba ni mwana wa Mungu, anamaanisha hajazaliwa. Ni jambo ambalo litafanyika in the future.
Future. Okay, I have understood you.
So it's very easy.
Nimekuelewa.
Malaika amemuita mwana wa Mungu.
Sasa kwa hivyo wakati alizaliwa ndio aliitwa. Mpe mic huyo. Tumalize hiyo. Mwalimu, namaliza hii kesi. Huyu ameshindwa kudhibitisha hata lugha imemchenga, akasema tuko hapa kufundishana lugha.
kabisa.
Akasema watu wache, kama ni lugha pia tuache.
Ndape mwalimu wangu, nianzie 23.
Anzia 23.
Inasema kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Ndio. Endelea.
Inasema wakatoa na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana.
Mahali atazaliwa utaitwa, utamuita Yesu. Hebu angalia hapo 21.
21 inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Mpe mic.
Ana
Sasa hapa ni baada ya kuzaliwa. Siku 8 baada ya kuzaliwa aliitwa jina lake nani?
Yesu.
Yesu. Kwa hiyo baada ya kuzaliwa, ngoja ngoja ngoja.
Malaika bado alikuwa anasema ataitwa Yesu. Yeah.
Wewe umesema kwa sababu hajazaliwa ndio bado hajafanya nini? Hajaitwa. Kwa hivyo ni baada ya kuzaliwa.
Yeah.
Sasa tumekuta baada ya kuzaliwa Yesu, baada ya siku 8 ametahiriwa, akaitwa nani?
Yesu.
Sasa wapi alizaliwa akaitwa mwana wa Mungu?
Kwake duniani. Sawa sawa.
Hakuna.
Hakuna mahali anaenda mahali ati anamuita, sawa? So twende kwa jambo la pili sababu naona hapo ni kama tuna waste time.
Ndio. Twende ya pili. Haya, chukua Waislamu takbir.
Sio chukua mic. Mimi ndio haya ni yangu.
Nimeelewa. Twende kwa ya pili, inamaanisha kwamba aniga imesha iska dhaafee swali kala macnaha su'aasha waa igu adkaatee.
Haya ni yangu. Haya. Hapana, swali nimeielewa vizuri sana, najaribu kuelezea, wewe unaenda round in circles. I think sitaki ku waste time hapo.
Basi wacha rudi kwa mwenyekiti.
Twende.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Mpatie huyo ndugu yangu katika ubinadamu.
Asante. Tutasoma andiko mahali sasa Yesu, kuna mahali pengi Yesu amejiita mwana wa Mungu, lakini tutachukua tu a few.
Ndio.
So tuanzie Yohana 5:22. No, hiyo tutasoma baadaye. 25.
Haya inasema hivi: amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu.
Ndio.
Yesu tena anajiashiria akisema watasikia sauti ya mwana wa Mungu. Kwa hivyo huyu mwana wa Mungu ni Yesu mwenyewe anajitaja. Sawa sawa. 3:16 Yohana.
Anasema tuanzie 14, 3:14 anasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule joka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adam hana budi kuinuliwa, ili inasema ila kila mtu amwaminie na awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
So tunaona pale tena Yesu anasema Mwenyezi Mungu ako na mwana ambaye amemtuma kwa sababu ya wanadamu ili wasipotee katika dhambi zao. Ha? So Yesu alijiashiria kama mwana wa Mungu sehemu nyingi sana za Biblia. Ukisoma hata hapo 17 inasema for God did not send his son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. Ya kwamba dunia ama ulimwengu mzima utaokolewa kupitia kwa huyu mwana wake huyu ambaye ni Yesu. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. So yeyote ambaye hataamini ndani ya huyu mwana wa Mungu hatapata uzima wa milele. Kwa hivyo tunaona Yesu anajiita Son of Man. Ukisoma hapo juu inasema ya kwamba mwana wa Adamu vile alivyoinuliwa, lakini huyu mwana wa Adamu pia ndio mwana wa Mungu. Na ukisoma hiyo 5:25 hadi pale pale tumesoma tu 25. Sasa ukiruka chini 26 inasema for as the Father, unaweza soma kwa Kiswahili.
Inasema Adam.
So ameongea hapo, anasema Mwenyezi Mungu anamtuma mwanawe ili aokoe binadamu. Kisha huyu atakuwa ni hakimu mkuu. Kwa nini anafanywa kuwa hakimu mkuu? Kwa sababu ni mwana wa Adamu. So ndio ninasema mimi hautawahi nipata nikisema Yesu sio mwana wa Adamu. Biblia inatuambia vizuri, lakini ako na asili mara mbili, na ndio kwa maana unamsikia Yesu mara nyingine anasema ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba yangu juu mbinguni, mimi ni mkate ulioshuka kutoka mbinguni. So huyu mkate ulioshuka kutoka mbinguni ako na asili mara mbili, amezaliwa na mwanamke ndio, lakini ni Mungu alichukua mwili. Huyo God the Son took on flesh, akakaa katikati yetu. So that is my proposition.
Let me understand this because I think you are good in English.
Okay, so whichever
So God took flesh. So Jesus is God himself. That's what you are telling us.
God in the flesh, yeah, God the Son.
Yeah.
So you have God the Father and God the Son and God the Holy Spirit.
And the Holy Spirit. Yes.
So three in one or three separate?
Three in one.
Three in one. And then what is the meaning of the word begotten?
Begotten.
Yes.
Now you have to understand the original language that was used here. The begotten ni yani unasikia Yohana, wacha nitumie Biblia ndio itatoa mzuri. Moja Yohana 1:14.
That's your time. So much, you can read it. You can read it.
1:14, yeah. So inasema, and the word became flesh and dwelt among us. Alikuwa ameongea juu ya the word hapo juu.
Listen.
Among us, eh?
Boss, I went to school up to standard 4.
Okay.
I'm the only human being on the face of the earth that has a degree called NBA, normal between abnormal. The only human being.
Okay.
Alhamdulillah. I'm very simple. And the word took flesh. Is this the same as begotten? That is what I ask. A very simple question. What is the meaning of the word begotten? That in English.
Yeah.
It's English.
Yeah, it's English, but you have to understand that these are translation.
It's English, it's a simple language. No, now I want you to make me understand.
Yes.
I don't understand.
Yes.
I want to make you me understand. What is the word begotten? Because you are the one who read the verse that for so God loved the world, he gave his only begotten.
Yes.
So I wanted to understand what does the word begotten stands for?
Yeah. So, and the Word became flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, and the glory as of the only begotten of the Father. Sasa, yeah, as of the, wale ambao mko hapa, kama unaelewa Kizungu kidogo, kama sikia, sikia,
As the only begotten of the Father. They understand these are learned people. They have graduates here.
najua hivyo. Ndio kwa maana hata nasoma Kiingereza. Like, as of the only begotten of the Father. So una
As the only begotten of the Father, as the only,
as of, sikia, kuna off una miss hapo.
mark two words, okay, mark two words, the only and begotten.
Kuna off una miss hapo. Kuna off una miss hapo. Na hiyo off ina change what you're saying. As of the only begotten of the Father.
As the only of begotten, of, it's of, as the only,
As of. Hiyo off mbona unaiacha? So hii off, yeah. As of, mbona hii off unaiacha?
of, yes, begotten.
So as of the,
So we have three words, eh?
yeah, as of
Only, of, and begotten.
and as.
My simple, simple question.
Yes.
What does the begotten stands for?
So ndio nakwambia the word beget, to beget kwa our common language, yeah? Ni kama kuzaa, unaona?
Ni kama ama ni kuzaa?
Yeah. So lakini fuata hii sentence vile inasema, as of the only begotten, ni kama yule
Yes. As the only begotten, ambaye ni pekee mzaliwa.
ambaye aha, wa Mwenyezi Mungu.
Oha.
Sio pekee mzaliwa, lakini ni kama. So
Oh, hizo reality is an example.
not example.
Si kama mfano.
For people to get, no, for people to get the language of that was being told, lazima wangeelezewa inamaanisha nini for him to be the son of God.
Sasa, yes,
Sio ati amezaliwa na nyama. So kama ningesema hivi, angesema he was from glory to glory as the only begotten of the Father. Lakini nikiweka off ninabadilisha meaning. According to English inabadilisha meaning.
yes.
So hiyo meaning inakuwa as of.
When it comes off, manake inatoa. Off inatoa.
Haitoi, inaifanya inakuwa mfano. It's a metaphor. It's metaphorical.
Oh, it's a metaphor, ni mfano. It's not a reality.
It's a metaphorical that paints the picture of the reality. Are you understanding? Like, because if you told people that God begot Jesus, there will be confusion in their minds.
When you say
So John is very lightly putting it, and he says, he's as of.
it's trying to use the trick.
It's not trick. He said for
But you say it's not a reality, it's a metaphor. It's not something that actually happened, but it's an example.
exactly, so that you are able to understand it in that context.
Ah, thank you. Now I want you to understand, because there is a word only begotten. So I want you to elaborate to me this Genesis. Read it for yourself. Genesis chapter 6 verse 11. That is where I was heading, my friend.
Turudi kwa Kiswahili.
English now is tough. Eh? We can go back to Swahili. It's no problem. You know, you think that Muslims are not learned. These guys have degrees, man.
No. I'm not saying that. I didn't even use English.
No, I'm not saying no. Some people, that is an assumption.
It's you who used English.
Some people, they think that if you want to defeat a Muslim, speak English.
So anyway, it says,
My friend, we speak more than the British themselves.
no.
We are incredible.
So the earth was corrupt. So let me read.
Unasema 6:11.
Yeah, Genesis 6:11.
6:11. The earth also was corrupt before God, and the earth was filled with violence. So God looked upon the earth, and indeed it was corrupt, for all flesh had corrupted their way on the earth.
Which one? Which one are you reading?
6:11.
Pardon? Unasemaje?
I think you mean verse 1.
It's 6:1, I think. 6:1, 6:1.
Okay.
Pardon.
Now it came to pass when men began to multiply in the face of the earth, and daughters were born to them, that the sons of God saw the daughters of men, that they were beautiful, and they took wives for themselves, all of whom they chose.
What is the metaphor there?
Metaphor. We are not talking. The metaphor here, remember, is as of the only begotten. Yeah.
Yes, I don't know. But here now,
There is no metaphor here.
it is direct. There is no metaphor.
There's no metaphor.
Okay, can you read it? Verse 1.
Now it came to pass when men began to multiply. Verse 1 or 2?
Verse 2.
Verse 2.
Verse 1. Read 1 verse 1.
From 1. Let's do it from 1. Now it came to pass when men began to multiply in the face of the earth, and daughters were born to them,
Yes. The daughters were born from who? From the men.
yes.
Okay?
That the sons of God saw the daughters of men, that they were beautiful.
And the sons of the son.
Yeah.
The sons or son. Is it plural or singular?
Sons.
The sons of who?
God.
Okay, continue.
That they were beautiful.
They were
Oh, that the sons of God saw the daughters of men, that they were beautiful, and they took wives for themselves, all of whom they chose.
of God.
Yeah.
Watoto wa Mungu au vijana wa Mungu, sons of God, waliona binti za wanadamu wakiwa wazuri, wakajitwalia nini?
Warembo. Yes.
Wakajitwalia nini?
Kama mabibi.
Kama au wakajitwalia mabibi.
Mabibi.
Wana wa nani?
Wana wa Mungu.
Wakachukua wana wa nani?
Wasichana wa binadamu. Oh, you want me to explain this verse?
Only begotten. And I don't want, nataka tu nielezee tu, you can explain.
Okay. So, hii verse, you can definitely see that it does not have begotten.
No, not the sons, what is not begotten.
So, yeah.
Ndio nataka kukuonesha hapa Mungu kabla ya Yesu kuwa begotten, Mungu ana nini?
Hana mwana.
Si wana. Hapa ni wana, sio mwana, wana.
Thank you.
The sons, vijana tena.
Yeah.
When you say sons, manake ni vijana.
Yeah.
Wakaona binti za wanadamu ni beautiful, wana wa Mungu wakajitwalia nini?
Wake.
Kwa hivyo Mungu alikuwa kabla Yesu kuja, kumbe ana watoto wengi.
Sio hivyo yamaanisha.
We inamaanishaje? Nataka unieleze.
Mungu amewaweka hawa kama binadamu ulimwenguni, si ndio? Sasa kama for example Adam, si ndio?
Hapo hakuna Adam.
Nasema example. Utaona hata New Testament, when we are giving the genealogy of Jesus Christ, we go back to Adam and his story, and Adam the son of God, Yusuf.
No. Nikumbushe jina yako, imetoka kidogo. Nikumbushe jina yako.
Yusuf.
Yusuf, Joseph.
Yeah. Yeah, Joseph.
Joseph, usinipige chenga.
Sio chenga
The verse is very clear. And the sons of God, and the sons of God.
na God.
Warembo, wana wa Mungu ambaye ni vijana wakajitwalia mabinti za wanadamu, wakajitwalia nini?
Yeah, warembo wake,
Wana wa nani?
wana wa Adamu,
Wana wa Mungu wanajitwalia mabibi katika wana.
wana wa Mungu.
Unaelewa kweli? Ama
Na kuelewa vizuri sana, lakini lazima you distinguish.
usiweke, lakini maandiko yako wazi.
No, unajua maandiko pia mimi nasoma, sio wewe peke yake, si ndio? So yeah.
Maandiko yako wazi. Na mimi sijaweka chochote.
Sawa. Sasa ndio mimi wacha nikueleze.
Sijaongeza.
Number one, in the first place, hawa vijana hii kitu ambayo wanafanya hapa.
Vijana wa nani ndio hapo swali.
Sio, ngoja nizungumze. Jambo ambalo linaendelea hapa kwanza ni dhambi wanafanya ambaye waliadhibiwa. Noah aliwa ghadhabu ya gharika ambayo ilikuja nyuma yao. But you must see that there's a distinction. There's a distinction. The birth of Jesus Christ, the
No, before we go to the verse, please don't run away from me.
birth of Jesus is very different from these ones. Are we together?
No, mimi, so that there is no but there. This is elaborating to us or speaking direct that God had sons. That is the point. That's the point of argument. God had sons.
Na wakaona the beautiful daughters of men were given birth. Wana wa Mungu, the sons of God, wakajitwalia wake. That is the point.
This is different because this is
Different on which.
the only, as of the only begotten. There is no son.
Now what is the difference?
Si ndio hiyo as of
Na wewe umeniambia hapa ni meta begotten, sio ile literally that Mungu alizaa. Ni mfano, ni kama, si ni kweli?
si ndio?
Sasa hapa Biblia inatueleza, kwa hivyo kabla Jesus hajakuwa only begotten, Mungu ana watoto wengine vijana wakajitwalia wana wa binadamu ambao walikuwa ni wasichana wamezaliwa kwao warembo.
Kuelewa.
Umenielewa?
Naelewa penye unakwama. Na ndio mimi najaribu.
Sio mahali na kwa mahali andiko linasema.
Sababu hiyo andiko yenye unasoma ndio hii yenye Yesu anajiita mwana wa Mungu. Na asemi mimi ni kati ya wana, anasema mimi na watu wasiponiamini mimi hawataingia katika ufalme. Hiyo ni neno.
Ndio, sawa. Lakini hapa kwa hivyo kitu tunacho refute is the word only and begotten.
Sasa huyu Yesu
Ndio kitu cha ukasema ni lugha ambayo imetumika kwa sababu kumbe kabla ya Yesu, kwa mujibu wa Biblia, Mungu alikuwa na watoto wengi vijana kabla ya Yesu. Yesu anakuja tu kwa among.
hapana.
Umeelewa?
That's what I'm now nasema sio hivyo.
Unaona sasa Umeona?
Yeah.
Sasa wewe unasema sio hivyo, lakini Biblia iko wazi.
Nakuelewa. Haiko wazi, haiko wazi hiyo direction yako.
Wana wa Mungu vijana iko wazi.
Interpretation yako inaenda kando.
Mimi sifanyi interpretation, nasoma tu vile ilivyo.
Because Sikiza, vitabu vyote vina interpretation. Huwezi ingia tu kwa kitabu na useme ati sasa unaingia na hakuna interpretation. Kuna interpretation. Hata mimi siwezi ingia kwa Qur'ani alafu nitasoma hapa aya na mtaniambia wewe hujaelewa hiyo aya. Hiyo aya inasema hivi. So ndio mimi nasema hivi ya kwamba Biblia ikisema sons of God inaongea juu ya creation kwa jumla, wale ambao wameumbwa maumbile. Sawa? Lakini hakuna nipatie aya moja ndani ya hii Biblia.
You are lying to me.
Sikia ndugu yangu.
Hapo Yusuf.
Sikia ndugu yangu. Wacha nimalize nikamilishe. Nipatie aya moja ndani ya hii Biblia ambayo inaongea juu ya a son of God, son, special son of God, na ina refer to somebody else. Son.
Naona ni nyingi tu.
So you cannot, huwezi sema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na ndio kwa maana unaona Yohana anasema as of the only begotten of the Father. As of the only begotten of the Father. Na Yesu hatumii hii peke yake kujiita mwana wa Mungu. Haya ni mingi.
Rafiki yangu, mimi sikata, umesema mwenyewe na mimi sitaki kwenda. Nilikuwa nataka tu kukufungua ka kitu ili uelewe mnavyosoma maandiko, kwa sababu ukisema the only of begotten, maana yake you mean it literally that Mungu alimzaa Yesu kupitia Mariamu, na ndio kitu ulichokisema.
Hapana. Hapana.
Alafu nikirudi hata katika
Biblia inasema the only begotten of the Father. Ndio interpreting
na, ulisoma aya gani hiyo? Ulisoma gani hiyo?
hiyo tu 112 112 112.
The only begotten 112. Na hii John 3:16, can you read it in English? John 3:16. One it is not direct. That is where you are refuting. This is a blasphemy. Ndio Quran inasema wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. And this Quran has come to warn them of those who claim that God has a son. Ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Kwa sababu namna mnavyomaanisha neno ni neno chafu that of the only begotten.
Hapana.
Ngoja, wacha nieleze. Qur'ani inateremka kuja kurefute hii claim kwa sababu hamna hata Farsi alipokuwa akitafsiri Qur'ani anasema ni kama katika vitabu zao hapa neno la mwana lilitumika tu kama heshima, sio mtoto, mwana, kama vile tunavyosema mwana ndondi, mwanariadha, mwana Kenya. Ni lugha ya heshima, sio ati Kenya imezaa mtu, la, hapana, ni heshima. Lakini nyinyi mna refute, ndio unaweka the only of begotten son.
Lakini
Can you read John 3:16 now?
okay, lakini acha nitajibu that whoever that he gave his only begotten son.
That he gave, that he gave, that he gave only begotten.
Son.
Hapo kuna off. It's direct.
Hakuna of.
Can you read it again?
For God so loved the world that he gave his only begotten son.
That he gave the only.
Begotten son.
Ndio Qur'ani ikarefute. Mpe huyo alafu jibu kitu. 18 ni Qur'ani. Haya ni maneno ya kufuru.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Maana yake Mungu alisikia utamu na Mariamu akazaa mwana. Tusemeni astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Ndio Mungu akasema kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa sababu wao wanachukulia, ukiangalia dictionary The only begotten is to come out of your lion, to come out of, kutoka kwa kizazi, mgongo wako. Is the word begotten. Nani anitolea dictionary kwa nini hapo ampe huyu asome? That God became the only begotten, not of begotten, the only begotten. Mtoto aliyetoka katika viuno vya Mungu. Astaghfirullah. Waislamu tusemeni astaghfirullah. Waislamu sema astaghfirullah. Takadu samawati wal ardi, Mungu anasema katika Qur'an, usione kama ni neno ndogo. 18:4. Alafu jamaa nani atanitolea dictionary? The word begotten. Hakuna nini, ni maneno unasema tu, unakiri kwa moyo, unasema kwa ulimi ya kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na unakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakika ya Muhammad ni mja na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Unakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakika ya Bwana Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yaani hayo tu umeshakuwa Muislamu. Unasemaje?
Ni sawa, ni sawa.
Uko tayari?
Uko tayari kabisa.
Arudia haya maneno kwa Kiarabu alafu tarudia kwa Kiswahili, eh?
Aha.
Nyosha kidole chako, shika na left. Nyosha kidole hivi, ona hiki. Moja, ona hivi. Arudia, sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Kiri kwa moyo natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa kweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mja na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, kusema kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mja na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hakika ya Yesu mwana wa Mariamu ni mja na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hakika ya Yesu mwana wa Mariamu ni mja na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Unaona, kwa maneno hayo mawili unashakuwa Muislamu. Takbir! Takbir! Waislamu, hiyo ndio uzito. Josephat, kwa hayo maneno mawili ushatemka na umekuwa Muislamu.
Ndio. Aha.
Jambo la pili na la muhimu la kufanya, kuna kupata yale tunaita basics. Kizungu naelewa kidogo.
Aha, aha.
Basics knowledge of Islam. Katika Uislamu sio wa kuhubiriwa na shekhe.
Aha.
Uislamu ni wa kusoma. Mfano, kuna kutawadha, kuna kusali. Haiwezi kukuchukua muda mrefu. Ukipata time yako tu hata 30 minutes a day ukisoma, at least inakuwa ni better kwako. It's very simple. Yani wakati unapata time, kama unaishi karibu na msikiti, pia unaweza kupata watu wa kukufundisha. Kila asubuhi unaamka, ukienda kuswali, unaonyeshwa kutawaza, unafundishwa hivyo polepole mpaka unajua. Ukimaliza miezi mbili tatu, na wewe unakuwa shekhe.
Aha.
Unaonaje hapo? Utaweza?
Ni sawa kabisa, nashukuru.
Utaweza, eh?
Nitaweza?
Waislamu takbir. Na tumebakisha kama miezi minne hivi tuingie katika mwezi wa Ramadhani. Ukiwa mwezi wa Ramadhani hiyo, hata wewe unasikia mwenyewe una afya. Miezi minne tu. Najua utajitahidi mpaka utafunga. Sio masaa mengi, ni kuanzia saa 11 mpaka saa 12:30. Hiyo inaweza kukushinda kama umeamua iwezi.
Haiwezi kabisa.
Waislamu takbir. Naomba Waislamu kabla tumpe huyu jina jamani, asituchukueni. Sasa ile nimewaitisha
Umeniambia nikuonyeshe mahali Yesu ameitwa nani? Yehova.
Ah, naam.
Sawa sawa.
Haya.
Swali ambalo nimesoma aya kwanza, Mungu alimwambia Musa, mimi ni Yehova.
Ndio? Naam.
Nilijitokeza kwa Abrahamu, Yakobo na Isaka kwa jina la Mungu Mwenyezi.
Abrahamu, Isaka na Yakobo. Ndio?
Kwa jina la siko katika Kutoka 2, Kutoka 7:6-2.
Yusufu. Subiri. Yusufu. Hebu kwanza mpe mic. Mpe mic kwanza. Mpe mic. Hii swali utahepa kwa sababu ile ingine ulihepa. Sasa tunarudi kwa ile ya kwanza ambayo inasema hivi, ama nakuuliza hivi, wewe umetuambia kwamba Yesu ni Mungu, sawa? Na tukakuuliza sasa nini maana ya jina Mungu, sawa?
ni sifa au ni jini?
Je, ni sifa ama ni jina lake mwenyewe mwenye kuumba mbingu na vyote vilivyomo?
Nisomee Kutoka 6:2.
Ampe mic asome. Iseme Mungu ndio jina lake, kwa sababu hiyo ndio swali langu.
6:2 kitabu ni Kutoka.
Naam.
Jose leo umepatikana.
Pia Mungu akamwambia Mose, mimi ndimi Bwana, nilimtokea Abrahamu, Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, ingawa sikuwajulisha jina langu Yehova, mimi mwenyewe sikujitambulisha kwao.
Naam. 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 Ndio?
Pia niliweka agano langu nao kuwapa nchi ya Kanaani ambako waliishi kama wageni.
Naam. Haya, mpe mic yake.
Mungu alijitokeza kwa Abrahamu, Isaka na Yakobo kama nani?
Sasa unaniuliza swali ama unaelezea andiko?
Ngoja, hii inasema, ngoja, inasema Mungu alijitokeza kwa Abrahamu, Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi.
Si umetoa andiko ama unataka nielezee hiyo andiko? Haya, inasema kama nani? Kama Mungu Mwenyezi.
Hawakumjua kwa jina lake.
Haya.
Ngoja, hawakumjua kwa jina lake Yehova.
Endelea.
Kwa hivyo unaweza ambia hao watu kwamba Abrahamu hakuwa anajua jina la Mungu.
Hawezi.
Kwa sababu Mungu mwenyewe tulia, tulia.
Haya, sasa fanya hivi. Subiri.
Kwa sababu Mungu hakuwa anaitwa Yehova, Mungu ni Mwenyezi. Sasa Abrahamu, Ismaili na nani hawakujua Mungu?
Sasa Yusufu, hebu mpe maiki. Hebu mpe maiki. Hebu mpe maiki. Tunataka kurudia swali vizuri. Na msikize watu wote walioko hapa, sawa?
Au kuzungumza mambo ya Ibrahimu.
Hebu soma Dibaji.
Au kuuliza kama Ibrahimu alimjua ama hakumjua.
Tunza. Hapo tunza. Neno hili Bwana au Mungu linapoonekana kwa herufi.
Tunza katika kitabu hiki neno hili Bwana au Mungu lionekanapo kuandikwa hivi kwa herufi kubwa, ni kuonyesha hilo jina lililo takatifu sana la Mwenyezi Mungu, yaani Yehova, walilolitumia Wayahudi kwa lugha ya Kiebrania.
Naam. Ndio. Naam. Au Mungu. Ndio. Ni kuonyesha. Naam. Naam. Sasa tunaona ya kwamba jina hili Yehova, sawa, limesubstitutiwa na sifa ambayo ni Mungu, sawa eh?
Sasa ngoja, nisaidie hivi.
Hata nikufunze hapo, hata nikufunze hapo bure. Subiri, hebu mpe maiki.
Ngoja.
Mpe huyo maiki kwanza.
Acha mambo. Nisaidie hivi. Mungu ni sifa.
Hebu mpe maiki.
Anataka unisomee aya yote kwa Biblia.
Haya, mimi nakusomea, si umpe maiki.
Mungu ni sifa. Nataka unisaidie Mungu ni sifa.
Si umpe maiki.
Hiyo peke yake.
Si umpe maiki. Anayo.
Mungu ni sifa.
Ana maiki.
Nina maiko karibu.
Haya. Mimi wote nawauliza hapa kama ataweza kutujibu. Kiswahili kilitoka wapi? Sawa. Kiswahili tumeona ni lugha ambayo imekuja juzi, sawa? Si lugha hata ina miaka 2000, sawa? Kwa hivyo tayari maandiko yalikuwa, tayari Biblia ilikuwa kabla itafsiriwe na jina hilo la Mungu, sawa? Wenye kutafsiri ndio wenye kuweka jina la Mungu hapo ati ya kwamba ndiye lile jina takatifu, sawa? Sasa mimi nikakuuliza hivi, hii jina Mungu ambayo tunaiona kwa Biblia ni sifa ipi? Mpe maiki atuambie ni sifa ipi kwanza.
Ngoja, ndugu yangu, ningependa tuongee kwa utaratibu na kwa heshima.
Mimi nakusikiza Yusufu.
Sasa nisikize.
Naam.
Unajua
Naam.
ya inamaanisha nini? Ukisema haleluya.
Haya, mpe.
Ngoja kwanza.
Unaleta ni mdomo.
Taratibu.
Si mimi
Ukisema haleluya, ya inamaanisha nini?
Si umeniuliza swali?
Ya ina sijibu tu.
Mpe maiki.
Sijibu tu.
Mpe maiki.
Ya inamaanisha nini?
Mpe maiki.
Haleluya. Ya inamaanisha nini? Sijibu tu.
Yusufu.
Sijibu tu.
Unataka nijibu na nini? Kwani mimi naamini nini?
Sema tu.
Sinajibu na Biblia ambayo naamini.
Sawa, jibu la.
Haya, mpatie Zaburi 68 mstari wa 4 asome.
Zaburi 68 naanzia 4 inasema hivi.
Soma hiyo.
68:4 inasema
Ndio. Ndio.
mtengeneze
Soma hiyo.
mwimbieni Mungu, lisifuni jina lake, mtengenezeni njia ya barabara, apitaye majangwani kama mpanda farasi.
Ndio. Naam. Naam.
Jina lake ni Yahu.
Jina lake basi, unaona eh?
Aha.
Sasa ile jina unaniuliza ndio hiyo hapo imetajwa.
Yahu ni jina la Mungu.
Jina lake naam.
Na ukiweka ya Hoshua, Hoshua inamaanisha nini?
Wokovu.
Wokovu. So ukisema jina la Yesu ni gani?
Yeshua.
Ukisema Yeshua inamaanisha nini?
Mungu ni mwokozi, anatuokoa.
Wacha tumia Mungu.
Kidogo haya ni mwokozi, anatuokoa.
Yehova ni yaani Yesu peke yake jina lake ni Yehova ni Yehova ni Yehova ni anasema jina ya Yoshua inamaanisha nini?
Mpe maiki. Mpe maiki. Mpe maiki. Sawa, mpe maiki.
Yehova ni,
Si mpe maiki.
na umesema ni kwa hiyo mahali Yesu aliitwa Yehova.
Si wapi?
Unatumia jina yake Yehova.
Kwani Elia maana yake nini? Elia Elia haina jina hiyo ndani yake.
Yehova ni Mwokozi. Sasa unatumia na
Elia haina jina hiyo ndani yake. Haya, tusomee.
Ndio.
tafuta Yehova ni
Tusomee kitabu cha amesema ya kwamba ati Yesu anaitwa Mungu, si ndio?
Yehova ni Mwokozi.
Sasa tusomee Mathayo 1:23. Hiyo ndio ilikuwa imempotea kidogo.
1:23 kitabu ni Mathayo Mtakatifu inasema hivi: tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye
Hebu tupe hiyo kitabu. Naam. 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 Atamuita
Nawe utamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Emmanuel. Kwa hivyo jina lake ni kumaanisha nini?
Sasa ukiita ngoja.
Kidogo.
Si umesema?
Goda kidogo. Jina lake ni kumaanisha Mungu pamoja nasi.
So ukisema Yehoshua unamaanisha kwamba Yehova Muokozi. Ukisema Imanueli inasema Mungu pamoja nasi. Na wewe unasimama hapo unakataza Yesu sio Imanueli na Yesu sio Yehoshua.
Yusufu. Yesu hawezi kuwa Mungu, hawezi kuwa Yehova.
Hawezi kuwa Yehoshua.
Hiyo ni jina kidogo.
Hawezi kuwa Yehoshua.
Elia, ngoja. Unajua nini maana ya Elia? Jina Elia maana yake nini?
Nasema Yehoshua.
Kidogo. Elia maana yake nini?
Elia si muumbaji, Yesu ni muumbaji. Unaweza kumaanisha Elia na Yesu.
Elia maana yake nini?
Yesu ni neno ambalo lilikuweko mwanzo, vitu vyote viliumbwa kwa Yesu.
Hebu mpe mic.
Havikuumbwa kwa Elia.
Hebu mpe mic. Mpe mic.
Elia ni mtu alizaliwa, sio kama Yesu.
Mpe mic.
Niko. Ambia wana wa Israeli niko amefanya nini?
Hebu mpe mic huyo kwanza.
Ngoja kwanza, ngoja tulia.
Hebu mpe mic. Nitulie swali, kama hujapata swali.
Niko amenituma. Hatujamaliza aya, tumesema aya mbili.
Mpe mic huyo.
Ngoja, tutulie.
Yusufu mpe mic.
Yohana 8:58. Sasa anakwepa nini?
Subiri kidogo Joseph. Joseph, wacha mimi nataka kumtetea huyu. Joseph, umeulizwa maswali mawili. Ametoa andiko akasema Mungu alikuwa katika sikanyiko la Mungu paka katikati ya miungu akiwahubiria. Akakuuliza Mungu ni jina moja.
Akihukumu sio akahubiria.
Akihukumu, yes.
Naam.
Akakuuliza Mungu ni sifa ni jina. Ukampeleka Mungu alipoumba ni sifa. Hajakuuliza hivyo, ungemwambia Mungu ni sifa au ni jina. Hivyo tu ingetosha. Hapa sasa amekuuliza, ametoa dibaji inasema Bwana, ukiona limeandikwa kwa herufi kubwa, maana yake ni jina takatifu la Mungu ambaye Wayahudi walitumia ni Yehova. Akauliza swali, kunayo andiko Yesu ni Yehova? Au hujauliza hivyo?
Nimeuliza hivyo.
Ndio najibu. Nimetoa aya ya kwanza. Mungu akituma nani? Musa katika nchi ya Misri.
Haja hapana, sikiza, sio huyu unamnyanyasa juu unaona ni mdogo.
Ngoja. Simpatie Yehova.
Jose, hajakuuliza Musa, amekuuliza unalo andiko Yesu ni Yehova.
Mpatie mic. Sasa sina
La ilaha illa Allah. Takbir. Ngoja kidogo nakurudisha. Waislamu takbir.
mpatie mic. Sasa.
Waislamu takbir. Raha si raha. Waislamu jamani, narudi kwenu jamani. Hapa kuna